Pamoja na yote, sisi tunasema kila mtu apate anachostahili, kwa maana kama ni mwigizaji apate hela anayostahili, producer, msambazaji, mwandishi, kila mtu apate anachostahili, na tunasisitiza wafanye kazi kwa bidii. Kwa hiyo kuelimishana namna hii ni kitu kizuri, kwa sababu kinamfanya mtu sasa anajua haki zake, anajua nini afanye, anajua kitu gani afanye. Lakini muhimu zaidi ni kuzingatia kujua sasa hiki tunachokifanya ni kitu ambacho kinatupa maisha.
Lakini tunaweza kufikiri, lakini tunahitaji kuongezeana akili ili kufanya kazi kwa weledi, ili kuwa na ushindani mkubwa sana kwa kazi zetu. Amini, unajua kabisa wasanii wa mkoa wa Dar es Salaam ndio vinara, lakini kuna vitu tunahisi tumemiss kidogo. Kwa hiyo kama viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tumeona maboresho kwa yale ambayo tunaona tumemiss ili tuweze kufanya kazi kwa kasi, lakini pia iwe mfano na zenye ushindani mkubwa sana. Na
Hii semina ni nzuri, naweza nikasema pia tumechelewa sana, kwa sababu hivi vitu vilitakiwa tuvipate muda mrefu sana. Unajua tuko wasanii wengi wa aina tofauti tofauti, kila mmoja ana aina yake ya elimu. Sasa tukipata vitu kama hivi vinakuwa vinatujenga, vinatuelimisha. Unajua wasanii walio wengi wanafanya tu sanaa, lakini hawajui kwa nini wanafanya sanaa. Umeelewa? Lakini unakuta msanii anafanya sanaa, lakini ukimuuliza wewe ni nani, yani yeye mwenyewe anakuwa anafanya sanaa lakini hajitambui, haelewi misingi yoyote aliyokuwa nayo. Sasa tukipata vitu kama hivi vinatuelimisha, vinatuamsha, unakuta msanii sasa anajua haki yake ya kimsingi na anajua anzie wapi amalizie wapi.